Ni mwa wachezaji wa Kongo kweli kweli. Mashabiki hawa wamefika kwa idadi ya kutosha tu, kila mtu amewekwa kwa staili yake. Wapo ambao wametulia tuli kabisa wakiwa wanatazama, lakini uzuri ni kwamba maua pia yapo na wako hapa wakiwa wanashuhudia kile ambacho kinakwenda. Hawa sasa ndio wazee wa mbwembwe. Tazama ile bukta namna ambavyo imechanwa chanwa, lakini namna ambavyo wamejipaka yale marangi rangi na kuonyesha kwamba hawa sasa naye dada kaamua kuonyesha kwamba yumo. Na sasa mbuka haya, Haji Saidi cheza mpira amepoteza, ameanza haraka haraka, sogeza mali ile, alikuwa anausubiri mpira ule lakini haujafika. Ismail Ali ametoka nje sasa, watarusha Pamba Jiji. Ismail Ali lakini amemwachia Frank Mwinga, mpira wa kurusha, ametuliza vizuri Mudathiri Saidi. Frank Mwinga cheza na Mudathiri, lakini tayari alishajenga kibanda Mudathiri. Offside ya kwanza hiyo kwa Pamba Jiji. Taratibu taratibu nao wanaanza kufika katika eneo la kushambulia. Haya, Ismail Ali cheza mpira ule kwa Haruna Chanongo, lakini mwamuzi ameashiria kwamba mpira umetoka nje, licha ya kwamba amebaki na maumivu Andrew William, lakini mwamuzi ameashiria kwamba mpira faida watakuwa nayo Pamba, na amefanikiwa. Cheza na Shaban William Mkangala, sogezewa tena Shaban William Mkangala, cheza na Roland Msonjo. Mkangala mali kwake, cheza na Saleh Saif Feruz. Benchi hilo Uhuru Suleiman akiwa katika benchi hii leo. Katika mchezo uliopita dhidi ya Mbuni alianza, hii leo amewekwa mbao ndefu. Haya, umepitishwa mpira, Emmanuel Mtumbuka na ukimbilia mpira, amefanikiwa kufikia. Emmanuel Mtumbuka weka krosi, mpira mkubwa sana ule ndani, gonga katika nafasi nzuri, weka shuti, amekwenda kucheza mlinda lango, bado tena katika nafasi nzuri, cheza acrobatic, mpira bado upo, gonga tena kwa kichwa, oh, cheza lakini mlinda lango amefanya kazi. Abdallah Sheikh, wewe, jaribio la kwake Emmanuel Mtumbuka limeishia katika mikono ya Abdallah Sheikh Rahim. Kazi nzuri alianzisha mwenyewe, aliweka cross Emmanuel Mtumbuka, akaenda kucheza Emmanuel Haule, lakini Halifa anaona majaribio yake mawili, mpira wa pili ukaenda kumkuta Emmanuel Mtumbuka, kaweka shuti ambalo limeishia kwake Abdallah Rahim Sheikh. Nyenyuka, mwamuzi anamwambia vipi, si uko fresh? Anamwambia niko fresh. Stand United chama la wana, timu ambayo ilianzishwa na wakata tiketi wa stendi ya zamani ya Shinyanga, stendi kuu ya zamani ya Shinyanga, na walifanikiwa kuipandisha mpaka ligi kuu msimu ule wa 2014 2015 wakacheza hapo, lakini baadaye wakashuka 2018 2019. Mudathiri Saidi ameucheza mpira lakini ni offside. Tayari Pamba Jiji wameshatengeneza offside mbili. Mwamuzi anamwambia Poka Mtewe, weka mpira pale nilipokuelekeza. Rinyuma kabisa Poka Mtewe, tengeneza mpira vizuri, cheza mpira mrefu. Emmanuel Mtumbuka ametafutwa yeye, gongo wa kisigino, lakini tayari mpira ulishatoka. Ilikuwa anampima mtu kasi Poka Mtewe, alikuwa anampima kasi Emmanuel Mtumbuka kama vipi anajiweza. Msonjo Roland wamechukua Pamba Jiji, Cheza mpira mrefu. Haya, Mudathiri amemtegea mtu. Ismail Ali cheza na Frank. Frank anamhesabu mtu. Frank sasa analazimisha kucheza cross, lakini amekwenda kuondosha Andrew William. Mpira wa kurusha kuelekezwa katika lango la Pamba Jiji. Ondosha Boniface Shaban kwa kichwa. Haruna Chanongo, Ismail tena ameucheza. Haya, umeshushwa chini. Haji Saidi chukua tena mali ile, cheza na Andrew William, utengeneza vizuri, tupa pasi ndefu ile, imefika kwa uzuri kwake Khalifa Nolo, anao mpira yeye na Roland Msonjo. Roland Msonjo hii leo ni kama amejipa kazi maalum, yeye anatembea na Khalifa Nolo popote anapokwenda. Shabani Mkangala. Haya, Haruna Chanongo sasa katika eneo zuri, mpira anao Haruna Chanongo, amecheza pasi chini chini, lakini Jomba Jomba amefanikiwa kufikia mpira. Cha sasa Mtumbuka Emmanuel anao mpira, Mtumbuka cheza mali kwa uzuri kwake Haji Saidi, amenyang'anywa mpira. Haya, Ismail sasa kwenda kucheza mpira, yuko chini, mwamuzi anasema nyanyuka. Wamechukua Stand United. Haruna Chanongo amefanikiwa kuchukua mpira. Chanongo! Sentimita chache kutoka lilipo lango, mpira umeelekea nje. Haruna Chanongo aliamua kufanya jambo, aliamua kukunjua msuli wake, yuko chini Ismail Ali. Ingizo jipya kwa msimu huu, ameshacheza katika michezo miwili iliyopita. Hii leo pia ni miongoni mwa wachezaji ambao wamepata nafasi ya kuanza. Yuko chini, mwamuzi ameruhusu kuja kutazamwa mchezaji wa Pamba Jiji. Na Pamba msimu huu wana jambo lao, kumbuka, na kuanzia Julai wao ndio wamekuwa wanaimiliki ama ndio wamiliki wa Pamba. Sasa hivi timu iko chini ya halmashauri ya jiji. Hawa ni mashabiki wa Stand United. Msimu huu wamesema nao wana jambo lao. Championship ni personal zaidi kwao. Uzuri ni kwamba wamekuja katika kipindi ambacho wana neema. Hata hivyo pia Stand United, chama la wana, wamewahi kupitia neema nyingi, ikiwemo pia kuwa chini ya Kasha. Ilikuwa ni neema kubwa sana, nyakati ambazo walikuwa na uwezo wa kusajili na kuchukua wachezaji wakubwa zaidi, na walifanya hivyo kwa nyakati tofauti tofauti. Katika nyakati ambazo Stand United walikuwa na wachezaji wengi, basi ni pamoja na Haruna Chanongo pia aliwahi kuichezea Stand United, na Soro Masudi akiwa ametoka katika kikosi cha Simba alienda pia, Amri Kiemba pia, Amadi Ndikumana, Hassan Dilunga, Abu Ubwa, wote wamewahi kupita katika kikosi cha Stand United chama la wana kipindi hicho, timu ikiwa katika nafasi na neema kubwa. Frank Mwinga, ni mpira wa kurusha. Ismail amepitisha kumtafuta Haruna Chanongo, lakini amekataa. Andrew William, mpira bado anao, muondoshwa nje na watarusha Pamba Jiji. Upande anaocheza Haruna Chanongo ndio upande ambao unatumika zaidi kusukuma mashambulizi. Frank amelazimisha kuweka mpira ndani. Mwalianzi ni kama amemtulizia mtu hivi. Samson Peter Tomboka cheza na Halifa Nolo, lakini Roland Msonjo amekwenda kuwekea uzingiti. Haya, anauondosha Saleh Saif Feruz. Amefika kwake Paul Kamtewe, piga mpira mrefu ule, lakini umeishia kwa mlinda lango Abdallah Rahim Junior. Ameanza kwenye eneo la ulinzi, walau Pamba taratibu taratibu wanaanza kucheza kabumbu kwa kujiamini. Jomba Jomba, recovery nzuri, chukua mpira ule. Andrew William cheza na Kamtewe Paul, umeondosha kama ulivyokuja. Haya, hujaenda mbali sana. Ramadhani Musa nao cheza upande wa pili kwake Mackenzie Ramadhani, anakwenda kwa kasi. Mackenzie Ramadhani anatazama wapi pa kucheza mpira, ameamua kuicheza cross, mpira mrefu, lakini kipimo nacho kimekuwa kikubwa zaidi, mpira ukielekea nje ya uwanja. Abdallah Rahim Junior Anaupanga ukuta wake vizuri, hana wasiwasi. Ana Roland Msonjo, anaye pia Saleh Seif Feruz. Anaianza tu mipira kwenye eneo lake la ulinzi, anaamini wote hawa ni maball player, hana wasiwasi nao. Feruz sasa, Frank mpira umemfikia yeye, cheza na Ismail, amesogezewa mtu lakini rahisi kwake Jomba Jomba, cheza na William. Haya, wanaondoka Stand United chama la wana. Halifa Nolo ameshindwa kucontrol mpira vizuri. Peter Samson Mwalianzi wanaondoka. Ismail amejaribu kumwingia mtu lakini ni madhambi yale alikwenda kuyafanya Ramadhani Musa. Mwamuzi anamwambia tulia, tulizana, kuwa na mchezo wa kiungwana. Mpira wa kutenga huo. Peter Samson Mwalianzi msimu uliopita alikuwa akikipiga ndani ya ligi kuu akitumikia Ihefu. Msimu huu amekuja Championship. Mwalianzi sogeza mali kwa uzuri, weka Frank Vindani, wote mpira kile mkono kwa mlinda lango Poka Mtewe. Ameikosa nafasi Mudathiri Saidi, nafasi adhimu mno. Vipasi imekwenda kwa uzuri kabisa, Frank Mwinga akimtafuta Mudathiri Saidi, lakini ameshindwa kumalizia nafasi ile. Mudathiri Saidi akiupeleka mpira kwake Peter Paul Kamtewe. Do. Haya, pande zote mbili wamekosa nafasi mbili adhimu mno. Shaban Saleh Feruz, Jamal Sudi Mtegeta. Haya, amemwacha mtu vizuri kabisa Mudathiri. Mudathiri ajaribu kuondoka kwa kasi yake. Chanongo sasa, haya, muondosha mpira ule Mackenzie Ramadhani. Mpira wa kutenga akiwa amewekwa chini Mudathiri Saidi. Nafasi nzuri kweli kweli ya kutengeneza shambulizi kwa upande wa Pamba Jiji. Nafasi nzuri wameipata Pamba Jiji, si mbali sana lipo lango. Wanalalamika kweli kweli, lakini hata hivyo mwamuzi wa kati Julius William ameelekeza kwamba mpira utawekwa hapa na utapigwa kuelekezwa katika lango la Stand United chama la wana. Haya, mwamuzi anawaambia boli litawekwa hapa, sogea. Ambia vipi, kama anazongwa zongwa hivi, anaweka hatua zake pale mwamuzi. Amewaweka vizuri ukuta wa wachezaji watano wako pale. Wakati huo Poka Mtewe naye anauweka ukuta wake vizuri. Kikao kidogo, yuko Mudathiri hapo, Shaban William Mkangala naye pia yuko hapo, lakini pia yuko Ismail Ali. Acha tuone nani ataucheza. Ismail wamebabatizana wenyewe. Haya, nafasi ilikuwa nzuri, kila amejikuta wamebabatizana wenyewe na kukosa nafasi nzuri ya kutengeneza shambulizi ambalo pengine lingekuwa la hatari kwa upande wa Pamba Jiji. Jamaa Sudi Mtegeta, Msonjo Roland, Bruno Shayo kwake Msonjo Roland, Shaban William Mkangala, Feruz cheza na Chanongo, ameshusha mali kwa uzuri kabisa, gonga mpira lakini ameupoteza. Haya, amechukua Ramadhani Musa, Stand United hao, pitisha mpira ule, Shaban amekwenda kufanya mguso tu, lakini mpira wake umekwenda nje. Kwa anajaribu kudokoa kidogo doko ili aondoke nao mpira. Haule Makenzi Ramadhani cheza na Haji Saidi. Haule tena. Haya, pitisha mpira kwa uzuri kabisa Ramadhani Musa. Mondoshwa kwake Haule tena. Haule, oh! Ameuacha mlinda lango Abdallah Sheikh Rahim. Kidi miongoni mwa majaribio hatari sana ambayo aliutengeneza Emmanuel Haule na mguu wake wa kushoto akiwa mbali kweli kweli, akafanya jaribio. Mpira umekwenda ukipita sentimita chache na lilipo lango. Saleh Saif Feruz, lakini naye pia ameshauanza haraka haraka. Roland Msonjo, Chanongo, Peter Samson Molianzi, Roland Msonjo, control nzuri. Haya, umechukuliwa kwa uzuri, lakini umerejeshwa tena chini kwake Bonifasi Shabana. Pana yule ni Bakari Jomba Jomba kwenye eneo la kiungo, piga Haji Saidi, membabatiza mtu, mpira umetoka nje, tarushwa kuelekezwa Pamba Jiji. Ismail Ali amewekwa chini na ni mpira wa kutenga. Roland Msonjo amecheza na Feruzi Saleh Saif. Roland Msonjo, Chanongo, Mudathiri, Muda cheza mpira lakini imekuwa ni shuti hafifu likiishia kwake Po Kamtewe, na ni shuti lingine ambalo limelenga lango kwa upande wa Pamba, licha ya kuwa ni shuti hafifu ama jaribio hafifu. Kama utazitaja timu zenye historia kubwa basi ni pamoja na Pamba ambayo ilianzishwa 1968 na mwaka huu imebadilishwa kutoka kwa bodi ya Pamba, ikiwa kutoka katika usimamizi wa bodi ya Pamba kuja chini ya halmashauri. Lakini hii Pamba ina historia kubwa mno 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 katika soka la Tanzania. Mafanikio makubwa ni kubeba ubingwa wa ligi kuu 1990, lakini pia ubingwa wa Nyerere Cup 1989 na 1992, wakati pia walicheza ligi ya mabingwa 1991 na kushiriki ile michuano ya washindi 1990. Haya, kona. Tazama kona hiyo imechongwa ndani, lakini ameshindwa kucheza mpira ule. Jamaa Sudi Mtegeta, mali bado ipo, papato papato kung'ang'ania mpira. Haya, wamechukua Stand United Chama Lawana, anaondoka na mpira Haji Saidi. Haji sasa amesogeza mali kwake Halifa Nolo, anaondoka kwa kasi, mpira una kasi na Halifa naye ana kasi. Haya, mpira bado anao Bruno Shawa, amekuja kupeleka bugdha. Halifa Nolo rejesha mali nyuma ile, amelazimisha mpira ndani katika nafasi, wacha mpira umekwenda kugonga katika nyavu, katika shavu la nyavu na kuweka tu rekodi sawasawa. Walichukua ligi ya Muungano Pamba, walitwaa ligi ya Muungano kwa maana ya ligi ambayo ilikuwa ikikutanisha timu kutoka Tanzania bara pamoja na visiwani mwaka 1990. Lakini katika championship ndio kama wamestaki hivi kwa muda mrefu kweli kweli, Tangu waliposhuka mwaka 1999. Dakika 2 zimeongezwa kufidia zile sekunde kadhaa ambazo zilikuwa zikipotea wakati mchezo ukiwa unaendelea. Dakika 2 za kuhitimisha dakika 45 za kipindi cha kwanza. Mpaka sasa bado ni ng'adu kwa ng'adu, bado ni 0-0, bado ni buyu kwa buyu. Hakuna ambaye amefanikiwa kuliona lango la mwenzake, si Stand United chama la wana wala Pamba Jiji ambaye amefanikiwa kutumbukiza mpira katika wavu. Bado haijaisha mpaka itakapoisha. Mashabiki ni wengi kweli kweli. Huu ni upande wa VIP, wamejaa mno. Haya, chapa mpira kofi ule, amekwenda kuondosha Andrew William. Ismail Mali imeshuka, cheza sasa. Haya, Frank amedondoka yeye, ameuacha mpira na ukimbilia, lakini hata hivyo licha ya kupambana, Boniface Shaban amejikuta amekwenda kucheza mpira ambao tayari ulishatoka nje. Bwana Makata naye yumo yumo, vitu vipo vipo, pigwa mrefu ule, lakini Paul Kamtewe amenufaika zaidi na mpira. Haya, Kamtewe ameicheza mpira mrefu, hauna mwenyewe, umekwenda nje. Faida wanayo Pamba sasa. Bruno Shayo kwa Eta Masara, Masara. Haya, Masara kweli amenyang'anywa mpira. Ramadhani Musa. Oh, Roland Msonjo amechukua mpira kwa uzuri kabisa. Huo ndio ukongwe. Piga pasi ndani. Haya, wanaondoka sasa na kwenda kwa kasi kweli kweli. Peter Samson Mwalianzi cheza na Mudathi, lakini mali imepotea. Amechukua sasa Dao. Haya, Bruno John Shayo upande wa kushoto, mzuri kweli kweli, beki ya kushoto ambayo inapanda na kushuka. Pamba wana enjoy boli hapa katika uwanja wa CCM Kambarage. Cheza mpira kidogo, upoteza. Boniface Shaban amefanikiwa kucheza yeye, ameanua Boniface Shaban. Roland Msonjo amembabatiza mtu, bado tena upo, lakini umeondoshwa katika hatari na Feruz. Haya, madhambi Rashid Mohamed Mchelenga. Rashid Mohamed Mchelenga alikwenda kucheza vibaya dhidi ya Boniface. Haya, naondoka katika nafasi, weka shoti, amekwenda kupangua, bado tena. Niliwaambia kuhusiana na huyu Said Zanda. Haya, Said Zanda tena katika nafasi tena kwa mara nyingine, bado mwamuzi anasema twende. Bado tena amechukua mali ile. Andrew William rejesha mpira nyuma, weka upande wa pili kwake Jomba Jomba. Hao Mackenzie pitisha ndani, gonga kwa kichwa. Katika nafasi nzuri, Emmanuel Mtumbuka amewanyanyua wenyeji chama la wana Stand United. Mpira ambao ulikuwa unaonekana kama hauna hatari hivi, kichwa dhaifu mno, alikwenda kukigonga, lakini kimemshinda Abdallah Shahe Rahim Junior. Mpira ukizama katika wavu. Pengine Abdallah Sheikh Rahim alikuwa akimtazama zaidi Saidi Zanda kuliko hata mpira. Mpira ambao ulikuwa unaonekana kama hauna hatari hivi, lakini ndio mpira ambao umekwenda kutumbukia katika nyavu. Sasa wanaongoza Stand United chama la wana, wako nyumbani. Raha unaiona kwa mashabiki, furaha pia katika nyuso zao unaziona, wamefurahi mno. Mechi ya kwanza wakiwa nyumbani wanafanikiwa kushuhudia bao katika kipindi cha pili, bao zuri, bao ambalo pengine halikutarajiwa. Haya, wanaondoka tena Saidi Zanda, game changer huyo, amenyang'anya mpira, bado tena anacheza, lakini amewekwa mtu chini. Hii unaweza kusema ni kwa mara ya kwanza Pamba Jiji wanakuwa nyuma ya mchezo kwa mara ya kwanza katika michezo miwili yote ambayo wamecheza. Hakuna mchezo ambao walitanguliwa Pamba Jiji. Mechi zote wao ndio walikuwa wanatanguliwa. Leo ni kwa mara ya kwanza wako nyuma ya mchezo. Acha tuone, na hawajapoteza hata mara moja. Gonga kwa kichwa mpira, Paul Kamtewe. Haya, madhambi sasa amefanyika, anaambiwa Emmanuel Haule amefanya madhambi. Tafsiri yake ni kwamba mpira tayari ulishatoka, aliucheza ukiwa nje. Bruno Shayo amepoteza mpira. Haya, Bruno tena recovery. Gonga mpira ule, Boniface Shaban. Wanaondoka tena, Saidi Zanda sasa amechukua mali. Saidi Zanda cheza upande wa pili, lakini Roland Msonjo amefanikiwa kuchukua yeye. Jamal Sudi Mtegeta pitisha mpira ndani. Haya, Said, lakini mali ile Ismail Ali alikuwa anajaribu kumtafuta mtu, lakini pasi yake imekosa macho, mpira umeelekea nje. Mabadiliko ya kuingiza wachezaji wawili, Lazaro Joseph pia ni miongoni mwa wachezaji ambao wameingia kipindi cha pili kwa upande wa Pamba. Mabadiliko yanaonekana kuwanufaisha zaidi Stand United, na miongoni mwa vitu ambavyo wanaonekana kunufaika navyo basi ni kasi ambayo imeongezeka hasa kwenye eneo la kushambulia. Kipo kitu kimeongezeka, amekuja kuongeza Saidi Zanda. Wao amechukua mali kwa uzuri Saidi Zanda, lakini anaambiwa namna yake ya kuchukua mpira aliunawa. Mfupi wa kimo, lakini shughuli yake kila mtu anaijua. Ana hatari huyo Saidi Zanda, taalamu mno. Katika mechi iliyopita dhidi ya Mbuni alikuwa game changer, na hii leo pia unaona mabadiliko yakiwa anapitia katika miguu yake. Haya, Stand United Chamalawana chukua mali, piga ndani ile, Emmanuel ameachwa mtu chini, mpira upo na ucheza Lazaro Joseph, gonga kwa kichwa sasa, Chanongo Haruna huyo hapo anaingia Haruna, amewekwa chini, mwamuzi anasema twende. Jomba Jomba wamechukua mali hilo, cheza kwa uzuri kabisa, ondosha mpira mbali, Ramadhani Musa ameucheza Feruz. Haya, Lazaro kwake Frank Silas Mwinga ameweka cross ndani, gonga kwa kichwa, ataufikia Silas Mwinga. Kama kuna jambo naliona lijakaa sawa, basi na mimi napaswa kuongea na wewe. Haya, pigwa mpira kwa kichwa, umedondokea alipo Bruno Shayo, amechagua kusogeza mrefu, lakini wa kwanza ni Jomba Jomba na ameupeleka mpira nje. Mashaka cheza na Rashid Mohamed. Rashid Mohamed amecheza mwili wa mtu kabla ya kucheza mpira. Alipokuja kucheza mpira amejikuta mguso wake umeupeleka mpira nje. Goal kick. Amekuwa na kazi nzuri kweli kweli ya kumzuia mtu, kazi iliyo shiba kweli kweli Boniface Shaban akiwa anaifanya, mtaalam kweli kweli. Haya, pitisha mpira ule kwa jaribu kutafuta Mashaka, lakini mali imefika kwake Poka Mtewe. Ameianza cheza na Saidi Zanda. Hivi sasa amekuja upande wa kulia wa Stand United. Saidi Zanda ndiko ambako anatokea, yuko yeye na Mackenzie Ramadhani. Haya, Saidi Zanda tena mpira sogeza, lakini bila shaka itakuwa ni offside. Yes, Aifanolo, lakini ameuacha mpira. Hata hivyo Mackenzie amejaribu kutaka kumwacha mtu, lakini wa kwanza amekuwa Bruno Shayo kwenda kufanya recovery ya mpira. Cheza Feruz, Lolandi Msonjo, mali imefika kwake. Hivi pato papato kung'ang'aniana mpira ule, bado mali ipo, anao Rashid Mohamed, amecheza na Mashaka. Mashaka analazimisha kupita upande ule ule, amewashinda wengi kule kushoto. Sasa Mashaka ameamua kwenda kulainisha upande wa kushoto. Andrew William kwa upande wa Stand United amekuwa imara kweli kweli. Sasa Mashaka ameamua kwenda upande ule ule wa kushoto, pengine naye kuona namna gani anaweza katingisha tingisha ili kuona kama anaweza kuisaidia Pamba. Kona ameipata Pamba Jiji. Haya, mechezwa kona, lakini umegongwa kichwa ule kwenda nje.
Katika touchline kwa upande wa Pamba yuko Isa Ali Ngoa. Haya, mesogezewa mahali ile kwa uzuri kabisa, Alifanolo weka mpira ndani, hakuna mtu. Said Zanda analalamika, anamwambia ungeniona brother nilipo, lakini ndio hivyo, nafasi imeshapita hiyo, wataikumbuka hii. Kama wasipopata matokeo mazuri, basi hii ni miongoni mwa nafasi ambayo wataikumbuka sana Stand United chama la wana. Shaban Kangala maucheza na Sud Tegete, bado tena Shaban Mkangala, piga mrefu sana upande wa pili, imefika kwake Mashaka. Mashaka sasa analazimisha piga pasi ndani ile, uso wa Lazaro Joseph umekuwa sio mzuri. Haya, Nolo, Nolo mpira nao, Nolo huyo anamhesabu mtu Alifa Nolo, Alifa Nolo, mpira umeishia katika mikono ya Abdallah Sheikh Rahim Junior. Kwa jaribio zuri, lakini ilikuwa rahisi kwa mlinda lango Abdallah Sheikh Rahim kuchukua mpira. Haya, bado mali anayo Emmanuel Haule, pitisha mpira ule kwa kasi, lakini umetoka nje. Bruno Shayo akichukua mali. Mabadiliko sasa yanafanyika. Jamal Sudi Mtegeta anakwenda nje, nafasi yake anachukua Isa Ali Ngoa. Karata nyingine hiyo Mbwana Makata anaichanga. Acha tuone itamsaidia kwa kiasi gani kwenye hizi dakika chache ambazo zimesalia. Roland Msonjo cheza mpira mrefu ule, lakini umeondoshwa na Ramadhani Musa. Utakuwa wa kurusha sasa kuelekezwa katika lango la Stand United chama la wana. Pamba Jiji hawa wamesogea. Mpira wa kurusha, Frank Mwinga anawaambia sogeni ndani, sogeni, sogeni ndani. Ameurusha ndani lakini umeondoshwa na Andrew William. Haya, wamechukua sasa, unaondoka kwa kasi. Mali anayo Emmanuel Mtumbuka, cheza na Saidi Zanda, Zanda Cage, sogeza mpira kwa uzuri kabisa, umetulizwa kwa uzuri. Maulidi Fadhil tayari ni offside. Maulidi Fadhili kwa tafsiri ya mwamuzi aliupokea mpira akiwa katika eneo la kuotea. Hii ni offside ya tatu kwa upande wa Stand United. Haya, umetupwa mrefu. Haya, umedondokea pazuri katika nafasi nzuri, weka shuti chini chini, lakini umekwenda kumbabatiza Boniface Shaban. Mpira umetoka nje. Jaribio zuri sana Rashid Mohamed alikuwa amelifanya, lakini mpira umeelekea nje. Taka kufanyika mabadiliko hapa. Haya, kona mechongwa kona ile, lakini umeondoshwa katika eneo la hatari. Haya, Stand United hao wanaondoka. Mali ameipata kwa uzuri kabisa. Cheza Emmanuel, ukimbilia Sanda Cage, lakini amekwenda kucheza Msonjo kwa uzuri mno. Ondosha kama ulivyokuja Jomba Jomba. Shushwa mali chini, sogezewa Sanda Cage. Offside. Ni offside. Makiada Franco anaingia. Mabadiliko mengine haya yanafanyika kwa upande wa Stand United chama la wana. Makiada Franco anaingia kuchukua nafasi ya Ramadhani Musa, nahodha wa kikosi.
Haya, kibango kimenyanyuka kwa mara nyingine tena. Makiada ndiye ambaye atakuwa akiingia kuchukua nafasi ya Ramadhani Musa, nahodha wa kikosi. Makiada Franco huyo hapo anaingia. Haya, mchezo wa mpira ndani, maondosha bado tena, ameucheza kwa uzuri Lazaro. Wanayo Mashaka sasa, weka cross, amenyonga ndani, lakini mpira umepita juu sana. Ni goal kick. Poka Mtewe anautengeneza mpira vizuri. Madhambi yamefanyika. Lazaro Joseph amesogezewa Mashaka, ameukimbilia mpira ule Mashaka, bado mali ipo. Hata hivyo mwamuzi ametoa ishara kwamba Mashaka amefanyiwa madhambi, mpira wa kutenga na kadi ya njano. Ameonyeshwa kadi ya njano beki wa kati Boniface Shaban, na hii inakuwa ni kadi ya tatu ya mchezo, lakini kadi hii pia ni ya tatu kwa upande wa Stand United Chama la Wana. Kadi zote ambazo wameonyesha watu leo zimekwenda kwa upande wa Stand United Chama la Wana. Haya, mwamuzi anamwambia Maulid Fadhili sogea ili aweke ukuta wake, aweke hatua zake za kimahesabu ambazo watakuja kuruhusu ukuta ukae. Wakati huo pia Poka Mtewe naye anawakumbusha ama anaupanga ukuta wake vizuri. Haya, imepitishwa chini chini katika nafasi nzuri, cheza Lazaro amekosa nafasi. Ilikuwa vipasi nzuri kweli kweli akikutana nao Lazaro Joseph, lakini ameshindwa kutumbukiza mpira ule kwenye wavu. Jaribio lake likiupeleka mpira juu. Mabadiliko, anakwenda nje Harifa Nolo. Harifa Nolo anakwenda nje, nafasi yake sasa.
NBC Championship League 2023-2024. 2024.